Najua inaweza kafika muda unaweza ukajiuliza hivi Diamond kuweza na Zuchu wataweza kumalizana lini ugomvi wao, lini ambapo wataweza kuyasolve mambo yao na anaweza akakaa sawa, kwa sababu hata wakisolve siku mbili tu yanarejea yale yale. Sasa unaweza ukawaza kwamba pengine Zuchu sio chaguo sahihi kwa Diamond Platnumz au shida gani ambayo inawakuta wawili hawa. Haziishi story kila siku na kila siku linaibuka jipya ambalo limeibuka hii siku ya leo ni kubwa kuliko hata hayo ambayo yamepita siku ya nyuma. Nikwambie tu make sure kwamba unakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua kitu gani ambacho kimeweza kuhappen. Mwishoni kabisa nitakuwekea video ambayo inaonyesha wawili hao wakicharuana, wakivuana nguo hadharani. E bana, moja kati ya issue ambayo trending sana kwenye mitandao right now. Na kwanza kabisa make sure kwamba una subscribe kisha unaruhusu notification kwenye simu yako ili kuweza kupokea zote info za kiburudani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Yeah. Msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game na amekuwa akipush game kienda mbali zaidi. Back on days ashakuachia ngoma ambayo ishakufanyiwa collaboration na msanii Jason Derulo all the way kutoka Marekani, lakini pia alikuwa amefanya collab, ngoma yake iliweza kudondoshewa challenge na mshikaji anaitwa Blaze kutoka kipande cha USA pia. Sasa hii imemjengea hali ya confidence na kutengeneza jina zaidi kimataifa, hali ambayo imetengeneza kuweza kujiamini na kuweza kumfanya aonekane moja kati ya watu wakubwa zaidi kutoka Tanzania. Sasa katika movement ambazo amekuwa akizifanya zote, lakini jamaa amekuwa akikutana na challenge hii ya mahusiano ambayo imekuwa ikimtesa sana. Amekuwa akidate na wanawake tofauti tofauti na wote wamekuwa wakipigana chini. Tunakuja kuangalia kipindi ambacho alidate na Zari, kipindi ambacho alidate na Wema Sepetu, ambapo kwa muda mrefu waliweza kupigana chini, na kuna baadhi ya scandals zinatajwa kwamba kuna movie ambayo Wema alitakiwa kuweza kucheza, lakini kutokana na Diamond kuwa na wivu na mpenzi wake ikashindikana kuweza kucheza movie hiyo. Akaja kadate na Tanasha Donna, watu wakaamini kwamba uzuri ambao amekuwa nao Tanasha basi hawataweza kuachana, kwa sababu wengi waliamini kwamba mdada mmoja ni mzuri sana, lakini kuja kuangalia Zari pia kwa the way ambavyo age yake ilivyokuwa, watu wakajua anaweza kadumu naye, lakini imekuwa sio hivyo. Kwa muda mfupi tu wakawa wameweza kumalizana, kila moja akawa amechukua zake 50 anaziweka pembeni. Sasa vipi pisi hii ambayo this time around tunaiona kwenye mitandao inaweza ka date na Diamond Platnumz, inaweza kamudu au inaweza ka handle stress, inaweza ka handle heka heka za hapa na pale? Drop a comment hapo chini, then mimi nitaisoma Kenya mwezi kabisa, sababu wewe ni muhimu kinoma noma. Kama lako ya kwanza kabisa, make sure una subscribe ili kuweza kuwa familia, ili kuweza kujoin kwenye familia hii kubwa ya ulimwengu wa kiburudani kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Subscribe, comment, share, like.